Muhallil ni haramu. Lakini je, mtu kama atafanya hivyo ndoa ipo? Hamna. Katika madhhabu ya Shafi ndoa ipo, na akimwacha eda ikiisha, yule bwana wa kwanza aliyemtaka aliyemtuma huyu akioa fresh, lakini dhambi zitakuwa ziko pale pale, ulichofanya ni cha haramu kwa ikhtilafu ya ile kanuni, annahyu yaktadhi fasada almanhiyi anhu, na wengine nasema annahyu la yaktadhi fasada almanhiyi anhu, kwa sababu kuna kitu wanaita infikakul jiha kwenye sharia, yani kila kimoja kinajitegemea, kila kimoja. La yamnau lharamu alhalala. Si mnanielewa nye? Sasa fiki sio kata kugombana na watu kwa muda, bado mapema sana. Haramu kutawadha maji ya wizi. Je, ukitawadha udhu upo? Kwenye madhhabu ya Shafi udhu upo na dhambi zako ziko pale pale, kwa sababu katika sharti na nguzo za kutawadha hakuna na maji yasiwe ya wizi. Kwa hiyo manake masharti na nguzo zikitimia udhu upo, lakini haramu iko pale pale, kwa sababu kuna infikakul jiha, vitu viwili vimepasuka, kila kimoja kinajitegemea. Pagumu kumwambia mtu akakuelewa, atakwambia katika Shafi hakuna. Wewe hujaelewa, hadithi ipo, Mtume kakataza nikahul muhall na mambo hayo, lakini tatizo ni infikakul jiha. Dhahiria wamesema kwamba haramu na ndoa hakuna, kwa sababu annahyu yaktadhi fasada almanhiya. Kaa darasani, twende ukome, tunatiana midadi, tukifika tuishi sana. Nataka niwaambie vijana wenzangu na wale wadogo wanangu, someni kweli. Siku hizi wanakuja watu wana nguvu kweli kweli. Hao wanachotegemea nguvu zao, sio maarifa yao. Wana nguvu kwenye kusema na hawategemei maarifa. Wao wanategemea nini? Nguvu walizonazo, na wanaamini kuijua dalili ndio ushaji wa kaifia talistimbati. Wao wanaamini hivyo. Twende, mimi nipo hapa. Anasema huyu ataoa hivyo hivyo, falaalla Allaha yughni an yughniyahu min fadli. Tunatarajia laalla ni kama asa. Laalla na asa ukifuata njia zikihusishwa kwa Allah, watu wa grama wanabadilisha maana, zinakuwa ni harfa at-tahqiqi. Asallahu an yaj'ala, pale inakuja kufasiriwa kwa tahqiqi kwa sababu imeingia kwa Allah. Hakika Mwenyezi Mungu wakisimama sawasawa, an yughniyahu min fadli, atamfungulia huyu ziada zake, atapata nafuu, kwa sababu anaoa kwa lengo la kujiziwia na nini na machafu, si ndio hivi? Kwa sababu kashazidiwa. Na hii ni moja katika yaliyotajwa kwamba ucha Mungu unamnyanyua mtu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Sasa na yeye kazidiwa, asipooa atapora barabarani, ataenda pale kwa kipua ndani ndani. Kama upajui kwa kipua ndani ndani, msubiri Sheikh Kirobo hapa baadaye, muuliza au Sheikh Kaisa watakuelekeza huwa inasomwa kasida gani huko ya Ajemi au Nahawandi, utakwambia. Na hii ndio inaitwa sasa, inaingia katika zile hukumu sita ambazo ni masadiru tashri'i sita ambazo ni mukhtalafun fiha. Tunasema mimbabi saddi dharia, tunaziba mwanya. Huyu asipooa huyu, ipo siku atakamata kuku. Hapa haraka tunaziwia hili, tunampa nini huyu? Ndoa.
Adharbu thani, sura ya pili, tuna mtu ambaye ghairu taiqi ila nikahi. Kuna mtu ndoa haihitaji, ghairu taiqi ila nikahi, hana rosto na ndoa, hana haja nayo ndoa, na asiye na haja na ndoa walahu halatani, huyu anakuwa na sura mbili tofauti. Asiyetaka ndoa ana sura ngapi? Mbili. Alula ay as-suratu alula, alla yajida uhbata nikahi, aihitaji kwa maana hana uwezo wa kupata vinavyotakikana kwenye ndoa. Hii ndiyo sababu yake, ko kaamua kutulia. Fahadha yukrahu lahu nikahu, huyu ni karaha kwake kuoa. Aihitaji ndoa kwa sababu hana uwezo wa kuyaingia yale majambo, lakini hana tabu, ana uwezo wa kutulia, ana uwezo wa kufanyaje? Kutulia na kuvumilia. Huyu ndio karaha kwake. Lima fihi min altizami ma la yaqdiru ala alqiyami bihi min ghairi haja. Kwa nini tunamwambia asioe? Lima fihi, kwa kile ambacho kitakachopatikana ndani yake, min altizami ma min ya bayani, kwa kule kuking'ang'ania kitu ambacho, min altizami ma, kwa kule kuking'ang'ania kitu ambacho la yaqdiru ala alqiyami bihi, yeye hawezi kukisimamia ipasavyo. Anang'ang'ania lazima nioe, huku anajijua hawezi, sabora asioe. Min ghairi haja, anaking'ang'ania pasina sababu ya ulazima, pasina sababu ya nini? Ya msingi. Tofauti na yule tuliyomtaja hana hivyo, lakini ndio kashazidiwa, kavumilia sana. Usione kwamba kila kijana aliyefikia miaka 25, 30, 40, 50 eti aliwahi kufanya mambo ya ovyo. Wapo ambao hawajawahi, wamevumilia, hajatoka akazini na wala hajawahi kuoa sabuni. Niambia mimi sijawahi kuzini, lakini ana watoto wengi kaua chooni. Wewe kama ndiyo babu, ukiingia msalani unasikia watoto wanaita babu, babu, unatafuta wako wapi? Kumbe watoto wako washanyonga sana. Sasa waliojitunza, inafika wakati hajiwezi kabisa. Huyu sababu nyingine. Lakini ama huyu ndo maana akasema bora asioe, ni karaha kuoa, lima fi, kwa sababu ya yale yanayopatikana ndani yake, minaltizami ma, kwa kule kuking'ang'ania kitu ambacho la yaqdiru ala alqiyami bih, hawezi kukisimamia ipasavyo, min ghairi haja, pasina sababu ya msingi. Wa fi qaulihi alayhi salatu wassalam, lakini angalia kile kinachopatikana ndani ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya mashara shabab, enyi kusanyiko la vijana. Hadithi tulioisoma juu, hadithi ile ukiisoma kule ndani ya hadithi kuna nini? Isharatun. Wa fi qawlihi alayhi salatu wassalamu, ya mashara shababi, isharatun ndio mubtada muakhari. Wa fi qawlihi ni shibhu jumla fi mahali rafi khabar muqaddam, ya shibhu jumla. Ndani ya hadithi hii kuna somo, kuna ishara ila mithli dhalika, kuna ishara ya mfano wa maelezo hayo pale mbele Mtume aliposema waman lam yastati fa alaihi bisawm. Ili ni ishara asiyeweza majukumu ya ndoa afanye nini? Atulie. Wakati mwingine mzazi, hapa kidogo nitasema neno wengine watashtuka, lakini ndio dini. Mzazi wa kijana anayo haki ya kumuuliza mwanawe, unataka kuoa, utaishi naye vipi? Ikiwa mzazi hajui shughuli yoyote ya nani, ya mwanawe, sababu dini ishaelekeza wanaotaka ndoa na kuangalia hali zao, kuna haki hiyo.
Na kama una uwezo sasa, wewe mzazi umuwezeshe, sio kumuozesha tu, umuwezeshe apate cha kufanya. Nageuza upande wa pili. Hadithi inayosema inawaambia akina Imamu Kaisar, akikujilia kijana anataka kuoa kwako, mzingatie kwa kukagua kona kuu ngapi vile, dini yake na tabia yake. Kujishughulisha kutafuta riziki ni sehemu katika tabia. Kuna watu wanadhani hilo halimo, kuwa ana jambo la kupata walau 2,000 nayo ni katika nini? Tabia. Haya, unataka kuoa binti wangu, shughuli yako nini? Watu wanadhani tunadhalilishwa, kwa nini kaniuliza? Hakuna haja ya kuulizwa mshahara, unacho kashughuli kakufanya ili kuipata hadithi ya Mtume, lau annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Mimi mwalimu wa madrasa pale tunapatapata, anao msingi huyo eh? Anayo msingi huyo, ile ada pale ndo anaanza nayo, atatafuta baraka ya Mwenyezi Mungu kwenye msingi huo. Sio huna kabisa, haiwezekani. Na kupaje binti yangu ili ukafanyeje? Dini haipo hivyo, imewagawa. Nakupa binti yangu, una shughuli yote wewe, inshallah Mungu ataleta, sikupi. Wa ila mimi sasa nayo haki kwa mapenzi yangu, kwa kuwa nimekupenda Gaddafi na una jambo lolote, basi chukua 200,000 kafungue genge. Huyu anakwenda kukaa na binti yako, ukimtelekeza maana yake umetelekeza na nani? Kuna watu wanadhani ni haramu. Ndio dini. Uwe nacho kitu fulani, mimi nina madarasa. Kwa hiyo hata wewe bwana nani una kilinge chako ndio kazi yako hiyo eh? Si unaagua. Kija mtu anapata Yasini 7, Liilafi 25, pata Fatiha na mwagiwa maji ya utosi, inshallah Mungu atanyosha eh? Sio Mtume kasema lainu haqqun. Mabwana, hasadi kijicho kipo kweli, acha udarueshi. Walau kana shay'un yasbiqu alqadara la sabaqathu alain, laiti kungekuwa kitu kinaweza kutangulia mpango wa Mungu, basi husuda ingeweza kufanya hivyo, lakini ndo hamna tu. Wa idhastughsiltum faghsilu, mwalimu Abu ndo Mtume alivyosema, wa idhastughsiltum faghsilu, mkiambiwa njooni mzinguliwe msigome, nendeni mkaoshwe, jicho vipo. Achana na hiyo mada, tafuta watu mahala pa kuradi siku hizi. Alafu Mungu amejalia anayekuja kuradi yeye mwenyewe ajui anafanya nini ana nguvu eh? Maana ukisikiliza masala ya kisheria mtu anapiga kelele kihadithi. Shekhe, masala ya sheria haya, kanuni ya sheria, mtu akileta hoja kisheria, kanuni kwanza vunja hoja ile ile hoja sio sawa kwa kigezo 1, 2, 3. Ukishaivunja na wewe lete hoja na usahihi. Sasa hii ndio sahihi kwa kigezo moja, sio kupiga kelele tu, sio hivyo, hakuna huo ubishi. Na ndiyo maana kuna watu wanataka kufanya mdahalo, lakini kanuni za mdahalo hawaziwezi. Kanuni ya mdahalo, mtu akileta hoja, vunja kwanza hoja yake sio sahihi, 1, 2, 3. Ukishavunja lete yako, sio unabisha tu, hakuna kaongopa, anapotosha watu. Ndio anapotoshaje? Sema basi, una mbwela mbwela tu. Sheria hii. Allah tuongoze sote eh? Kwa hiyo hadithi yenyewe Bwana Mtume Imewataka wale ambao wanaitaka ndoa lakini kwa bahati mbaya vinavyohitajika kwenye ndoa bado kwao havijakaa sawa. Lakini pili, wana uwezo kidogo wa kujisogeza, kuvumilia. Hawa tunawaambia kuoa kwao ni karaha, wasubiri, wajipange kidogo. Ndio Uislamu eh? Sasa Idi Makonde, ukija kwangu ninaambia shehe, mimi mwanafunzi wako nina mwaka wa 4 huu, kuonesha mimi nakupenda shehe, nipe binti yako. Unafanya shughuli gani? Ah shehe, mimi nipo tu nangoja hitima mfungo tatu yangu yana. Haiwezekani shehe. Wa ila nikupokee mimi sasa na kuwa baba pia kwako, nikuelekeze basi mwanangu, utafanya hivi, nitakupeleka mahala pale, utaganga njaa au nitakufungulia kigenge. Baba wa mke kumsaidia mkwewe pia ni katika dini eh? Si mwanao yule eh, mwanao yule. Lakini sio mtu unamwacha umjui jui tu na shughuli nayo, shughuli yoyote ya kufanya nayo. Ipi hiyo baba? Usidhani kwamba anakupekua, pengine anataka kusaidia. Sio kuwasimanga walimu wa madrasa na maimamu. Kuna watu wengine hawajaelewa. Na ndio maana mara nyingine ninasema angalia sheria ya mke wa kwanza, huna hata mmoja. Angalia utaratibu tunapouanza nao. Vipi wewe una mke mmoja, hali ngumu, unakurupuka unaongeza wa pili, wa tatu? Acha kuolea midadi. Mungu akikupokelea mipango ukaleta watoto kila kona, utafika watoto 27 kuliko ungaunga. Matokeo yake unapigana watoto wako watupu, unagombelezea, unamnyonga mmoja. Kwa nini unampiga mwanangu? Yule mwingine nesi alimwambia ungaunga, baba na mimi mwanao. Wewe mwanangu mimi nimekupata wapi? Mimi mtoto wa fulani. Ah basi basi nyewe wanangu twende dukani tukachukue pipi. Kagombelezea wanawe wanapigana, mmoja hamjui. Kila mahala akiweka imo. Na sasa hivi hivyo watoto wanahitaji matunzo, nayo ni katika dini. Alhalatu thania an yajida mu'ana nikahi, yale yanayotakikana kwenye ndoa anayo, si ndio hivi eh? Shida iko wapi? Walakinahu ghairu muhtajin ilaihi, lakini yeye hataki huko kuoa. Ata ibn Abi Rabah tabi'iyun jalil, mwanachuoni mkubwa kabisa, amesoma kwa masahaba mpaka amekufa hana mke. Ata ibn Abi Rabah amekufa hana. Amtajeni mwingine katika wanachuoni wakubwa, nyewe mnasoma soma, nani mwingine mtu maarufu tu? Hiyo kila mtu anamjua, ndio maana nilisema nijua mtataja huyo huyo. Imamu Nawawi, imamun fil fiqh wa imamun fil hadith, alikuwa nguli katika elimu, lakini kaondoka bure. Nasemaje? Ila akufa mzee, miaka 40 na ngapi sio amekufa, tamim kubwa. Sasa mambo anayo, lakini ndoa haihitaji. Vijana anasema najipanga kidogo, lakini ukisema unajipanga usichukue watoto wa watu, jipange kweli. Omari, sio ninajipanga, alafu mtoto mmoja binti anakuja kufuta dakika 45 hajafuta tu. Sura gani? Inna atainaka. Allah tuongoze. Imma liajizihi bijabbin, imma yeye hahitaji ndoa. Sura ya kwanza anashindwa jambo, yani liajizihi, ay liajizihi aljimaa, kwa kushindwa kwake kunini, hawezi kunini, bijabbin, kwa sababu ni kibige, kuna jambo lilitokea kakatika, kimebaki kipisi tu, bijabbin, kwa sababu ana kibige tu kidogo. Asianze kujikagua mi vipi? Wewe mwenyewe unajijua. Kuna mtu hahitaji ndoa, sababu yake yeye ni kibingu, imekatika. Na kama sio sababu hiyo, au taanini, au kwa sababu ya ugojo, ncha msuli, taanini, kupatwa na tatizo la kukosa nguvu, kupatwa na tatizo. Ndio maana yule mtu anaitwa nani? Ininu.
Shindwa. Au kana bihi maradhun daimun, au alikuwa na tatizo lingine la kudumu linamsababisha. Wanasema wazee, kama kweli wapo wazee hapa, mwingine anaangukiwa na kitovu, mwingine sijui inatokea nini, au shida nyingine yote ambayo inamfanya ashindwe kunong'ona na mke hata kama ataoa. Sawa sawa. Au kana bihi maradhun daimun wa nahwu dhalika, na shida nyingine yoyote. Tunasema fahadha aidan nini yukrahu lahu, na huyu mtu huyu naye vile vile kuoa kwake inakuwa nini? Karaha. Na yeye anataka istimtaa, lakini istimtaa yake ataoa mwanamke itakuwa anaishia kuwapia tu, wallahi wa billahi, kitokea mambo mazuri siku utaniona basi. Anayo haki hiyo, sio haramu. Ndio hiyo wanayosema kwa sababu watu wa madhhabu ya Imam Shafi, ukisikia jawazu ma'al karaha, ndio vitu kama hivyo. Jawazun, unajua hii fikihi hii. Na kuna kitu kingine kinaitwa khilafu sunna. Tusikimbilie kwenye bida. Kuna kitu kingine kinaitwa khilafu, sio maana yake ni bida. Tutafika mahala tutasema, twende bana. Muda mwingine tunakuwa na mzuka mzuka kidogo. Wa in lam yakun bihi illatun, kama hakuwa na bwana huyu sababu yoyote, wa huwa wajidun liluhba, hali ya kuwa mtu huyo yale vile vitakikanavyo anavipata. Fahadha la yukrahu lahu nikahu, mtu kama huyu sio karaha kuoa. Ikasemaje? Lam yakun bihi illatun, hana dosari yoyote. Hana nini? Dosari yoyote. Illatun wa huwa wajidun, hali ya kuwa mtu huyu ni mwenye kuvipata nini? Lilohba, vile vinavyotakikana, chumba anacho na kadhalika. Kulala sio lazima kitanda, inawezekana ikawa mkeka ukaukunja vizuri wa kigodoro, basi sema huwezi kuoa, kwa nini una godoro? Kule ni kujikonja sasa kwenye kulala. Unaweza ukaoa ukiwa na mkeka tu na ukunja vizuri, yenu yanaenda, na Mungu akileta kheri na watoto watapatikana. Haikuwekwa sharti ya kupata watoto godoro. Muda wa kuwa pa kukaa, chumba mnacho. Naam, atakhalli lilibadati, kujitenga kwa kufanya ibada tu. Atakhalli lilibada, huyu ambaye ana mapungufu ya vitu akiamua kuwa anajishughulisha na ibada wakati wote, kuswali, kufunga, nyiradi na hivi Qur'ani, yani yeye yuko bize na ibada huyu, sawa sawa. Lahu afdal, kwake ndio vizuri zaidi. Akaamua achane na habari ya kuoa, ajipinde tu na ibada tu wakati wote, akiacha subhanallah bihamdihi subhanallah, ma la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tabarakallah dhul jalali wal ikram, tabaraka. Wakati wote yuko bize, mashallah, waliula mpaka pale mambo yakitulia sawa sawa, tena ndo anakwenda kuoa. Yani yale yatamsaidia pamoja na ile aliyoitaja Bwana Mtume kufunga, itavunja vunja ile hamu ya kutamani kuwa na mke. Fa in lam yakun mushtaghilan bil ibadati, kama hakuwa mtu huyu ni mwenye kujiweka bize, mushtaghilan, mwenye kujiweka bize bil ibadati, kwa mambo ya ibada, famal afdalu fi haqqihi, kipi kitakuwa bora zaidi upande wake? Fihi khilafun, manake mtu mwenyewe kwa mfano ana genge, ana duka, ana mke na ndiyo mipango, ana mke anataka, anakaa dukani adhana anaenda kuswali, akimaliza anarudi tena pale pale, wateja wenyewe ndo hao. Kwa mtu huye ghairu mushtaghilan bil ibada, si ndio hivi eh? Hayupo bize na ibada, anashughulika na kutafuta hela. Akienda kuswali dakika zake 5 6, anarudi dukani kwake kuuza unga, na wanakuja wanawake, si umenielewa eh? Anaweza kugawa unga bure huyo. Watu wa adabu wanasemaje? Hubbuka shay'i yu'mika wa yusimu, kunogewa kwako na kitu fulani kuna kufanya uwe kipofu na uwe kiziwi. Watu kila wakisema we uelewi na uoni, matokeo yake duka linafilisika. Nakuja unacheka cheka tu. Mama Juma wenzetu wanafaidi bana, nipimiege uko unga kilo moja, chukua kilo 1.5 inshallah. Anasema katika hili kwa wanachuoni kuna gogoro, lakini arrajihu anna nikaha afdalu, kauli rajihi yenye nguvu, bora aoe tu, taenda kujua na mbele ya safari huko. Kashazidiwa huyo eh? Lialla tufdhi bihi albatalatu walfaraghu ila alfawahishi, ili isisije zikamsukuma bihi, kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, isije ikamsukuma nini? Albatalatu, ule ushujaa wake, ujana wake, ule ungangari alionao, usije ukamsukuma. Walfaraghu, na nafasi aliyokuwa nayo, manake muda anao, afanye ibada mara kwa mara, ila maza ila alfawahishi, akamsukuma akaenda kufanya matendo machafu. Bora aoe. Kikosa shughuli utakaa unatia story na mkeo. Wallahu a'lam. Qala, akasema Imamu Abu Shujaa, wayajuzu lilhurri, na anaruhusiwa mtu ambaye sio mtumwa, mtu huru, an yajmaa baina arba'i haraira, akakusanya kwenye ndoa kati ya wanawake huru wanne, akaweza kuwa yuna wake wangapi? Wanne. Yani mwanamume huru akaoa wanawake huru wangapi? Wanne. Anaruhusiwa ukawa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, unaruhusiwa. Sawa sawa eh? Wayajuzu lilhurri, anaruhusiwa mwanamume huru an yajmaa baina arba'i haraira, akakusanya kati ya wanawake huru wanne, watatu kushuka chini. Lakini wala abdi, na mtumwa, wala abdi ay wayajuzu lilabdi, na yamfalia mtu mtumwa baina thnataini, yeye si nusu, yeye mtumwa akiruhusiwa na bwana wake, si ndio hivi eh? Yeye kuwa mwisho mitala yake mwisho wangapi? Wawili, mpaka apate huru ndo anajikonja tena kuwa na watatu, wanne, mtumwa mwisho wawili. Yahrumu ala rajuli lhurri, ni haramu kwa mtu mwanamume huru an yajmaa baina akthar min arba'i niswa, akakusanya kati ya zaidi ya wanawake wangapi? Wanne, ni haramu. Lianna Ghailana, kwa sababu kuna bwana mmoja sahaba alikuwa anaitwa Ghailan, aslama ala asharati niswa, riwaya nyingine imepita 9 eh? Alisilimu akiwa na wake 10. Ghailan aslama ala ashri niswatin, faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume alimwambiaje? Amsik alaika arba'an, baki na wake wanne tu. Wafarik sairahunna, waliobaki achana nao. Kwa hiyo sita wote ateue nani na nani kiboko, wanne abaki nao, sita waruhusu. Ghailani alifanya hivyo kwa amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya iliyopokea Imamu Abu Daud, Imamu Tirmidhi, Imamu Hibban na wengine. Falau kana yajuzu ljamu, laiti ingalikuwa inafaa kukushanya, Baina akthar min arba'i, kati ya zaidi ya wanawake wanne. Lama amarahu bidhalika, lama amarahu bidhalika, Mtume hakika asingemwamrisha kufanya hivyo, kuwaacha wengine. Hii ni dalili huruhusiwi kuvuka wangapi? Wanne. Lama ama, usije ukaweka shida lama amarahu bidhalika. Lakini wa aslama Naufal ibn Muawiyata ala khamsi, Naufal ibn Muawiya alisilimu hali akiwa na wake watano. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amsik arba'an, Mtume akamwambia baki na wangapi? Wanne tu. Wafariqil ukhra, huyo mmoja teua mmoja, huyo fanya nini? Achana naye. Wafariqil ukhra, sawa sawa. Wa amma al-abdu, na ama tukienda kwa upande wa mtumwa, falikaulihi alayhi salatu wassalam, kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema la yatazawaji al-abdu fawqa ithnataini, haruhusiwi mtumwa kuoa zaidi ya wake wawili. La yatazawaji al-abdu au la yatazawaju al-abdu, naisoma hivyo hivyo kwa habari, lakini maana itakuwa ya insha, ndio mnaita nini? Khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana. Isoma kwa habari, na wenyewe wanasema maneno yakiwa hivyo maana yake ni moja katika zile taukidi kwa uslubi. Kama sikosei ziko 7 sijui 8. Kuna silabi zikipitwa hizo basi maana yake ni msisitizo. Ile hadithi Mtume anasemaje? Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Hii ni insha, lakini maana yake ni habari. Hiyo falyatabawa, lamu hiyo imekuja kuwakilisha qad katika fi'il madhi, asili yake faqad tabawa. Kwa hiyo ni insha kwa maana ya habari. Atakayemuongopea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maksudi, falyatabawa, maana yake nini? Faqad tabawa. Tafsiri inaenda kwa hivyo, hakika tayari kwa kumzushia Mtume kashajitengenezea nafasi motoni. Sio ajitafutie hilo alofanya dogo, atafute lingine. Hilo alofanya linatosha la kumzushia Mtume. Kwa hiyo ni katika zile taukidu bil asalibi. Kwa unaweza kasoma la yatazawwaju al-abdu fawqa ithnataini, haruhusiwi mtumwa kuoa zaidi ya wanawake wangapi? Wawili. Rawahu Abdul Haq. Wa naqala ghayruhu, na walipata kukoti wanawachuoni wengine kadhaa asiyekuwa yeye, an ijma'i sahaba, kuhusiana na makubaliano ya masahaba. Wao wameelewa hivyo Mtume alivyofundisha na waliishi hivyo, kwamba mtu huru mwisho wangapi? Mtu huru wawili, wanne, na mtu mtumwa mwisho wangapi? Wawili. Masahaba wamekubaliana kama ilivyokuja hadithi, wakaishi hivyo. Wanakala ghairu nikanyoka, na walikoti wanawachuoni kadhaa asiyekuwa Abdul Haq an ijma'i sahaba. Wal aya, lakini aya tuliyoisoma fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa nini wa rubaa, tuna hivi fa in khiftum alla ta'dilu. Wal aya, na aya ile tuliyoisoma mwanzoni inakuwa ala ahadi dhikri na aya ile tuliyoisoma kule, wal aya aliyo, na aya ile tuliyoisoma kule mukhtasatun bil ahrari, aya ile ni special, ni maalumu kwa wanamume huru, ndio ile mathna wa thulatha wa rubaa. Ile ni mukhtasatun bil ahrari, ni maalumu inawahusu wanamume waliokuwa huru. Bidalili qaulihi au ma malakat aymanukum, mtumwa naye anamiliki. Ukisikia au ma malakat aymanukum, manake mtu huru huyo, au mtachukua yule ambaye mikono yenu imewamiliki.
Kwa maana watumwa, kinayatun ya hilo. Surati Nisa, wallahu a'lam. Karibuni kwa maswali kama yapo, au sio hapo? Haya, karibuni kama maswali yapo. Uko hapo? Karibu Shemtulia.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi swala langu liko kama hivi ifuatavyo.
Ndio. Bismillah.
Shemeji yangu ndio huyo bwana aliyevaa kofia nyeusi na walillahi alhamdu, mimi anajua
Ndio. Aha. Aha.
ameniozesha dada yake toka Mtwara.
Allah.
Sasa wakati tuko Mtwara nimepata mke wangu, mke wangu anasema siwezi kutoka hapa nyumbani kwa sababu baba mbovu. Lakini wakati huo mzee huyo yuko kama mzee Sinjambo, wakati mwingine anakuwa na mineni, mambo yanakwenda, ila yeye anang'ang'ana kama vile. Shemeji yangu akapekua pekua vitabu akasema, hapana dada, mimi ni mtu hapa sisi, nenda kwa mumeo. Wakati tuko tunazungumza na shemeji yangu, mke wangu anaogopa klauni, anasema nitaondoka. Nikiweka ubavu nikimuuliza, basi sasa kesho tunaondoka, mimi siendi. Nikapata tena kwa shemeji yangu, sasa huyo mtu siwezi kumkamata wala kumfunga kamba, mimi naondoka. Akaniambia, sasa wewe kama huwezi kumfunga kamba wala kumtia kwenye basi kama unavyompangia pombe, na mimi zaidi ya maneno sina ufundi huo. Basi mimi nikapanda basi narudi zangu Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, Mungu kanipa neema, nimepata mjakazi kutoka Singida. Walillahi alhamdu, neema naye anazo.
Wangu huyo.
Sasa napatwa na budi wakati mwingine nimetoka darasani, varanda yangu inafanana fanana na ya Sheikh Mziwanda, lakini feni yangu mimi ya Singida, Sheikh Mziwanda anatoa na ya Zanzibar.
Ehe.
Basi nimepata budi jana, ikiwa haja kusogeza ili nipate timing ya kupata ule upepo. Nashtuka nakuta feni imesogea. Nasogeza nani? Lakini kusogeza mimi. Ushanifahamu vizuri.
Asana.
Sasa shekhe, wakati mwingine unatamani kukaa hivi, basi unakuta jicho linaenda kule kule, lakini macho sura imeelekeza hapa, macho yameenda kule, anakuelekea yule mjakazi wako. Sasa katika mazingira hayo nikitabaruku
Nimefurahi sana. Asante Shemtulia. Jambo la kwanza tunaanza makosa, atalaumiwa wali ama familia. Kwa nini wanakaa na mke wa mtu? Jambo la kwanza ni makosa, na nyinyi ni mashuhuda. Hali hiyo kama angefanyiwa mwanamke, ofisi zote za BAKWATA kashazunguka na lugha zote kashazitoa kwamba mume anamkimbia, lakini yeye anakimbia. Kwa ni makosa makubwa makubwa makubwa, ni makubwa zaidi. Zitumike lugha na kuwatafuta wazee wenye busara zao kwenda kusema na hao mawalii wajue dhima ya kukaa na mke wa mtu. Lakini B, kwani huyu ni mjakazi au mfanyakazi? Nani? Aisha wakata timamu wenu anasema usha balala. Hii maana yake ndio nini? Ha? Beki tatu. Beki tatu ndio mfanyakazi wa ndani mwanamke. Ananiambia nisiendelee mtarabiwa. Kaanzisha mwenyewe. Tayib. Huyu ni Mjakazi au ni mfanyakazi wa ndani?
Kazi wa ndani.
Kama mfanyakazi wa ndani hawi mjakazi, sababu mjakazi ni mtumwa. Akiwa mwanamume anaitwa abdu, akiwa mwanamke mtumwa huo anaitwa amatun. Kwa Kiswahili mwanamume ni mtumwa na mwanamke ni mjakazi. Nadhani ndio wanaita jina lingine suria, eh? Si ndio hivi eh? Kwa hiyo huyo uruhusiwi. Huyo kama umenogewa kaoe. Huwezi kutabaruku chukuchuku kwa sababu sio mjakazi. Ingethibitika kweli mjakazi hahitaji ndoa, nazunguka naweka, na haina mwisho, haina idadi kwamba mwisho mara 12 hata mara milioni 9 muda wa kuwa mjakazi, naweka natembea, hiyo haina wasiwasi. Kwa hiyo huyo uruhusiwi mzee Mtulia, kama ima umrudishe shemeji kule, pambane, au we uhamie kule au huyu ambaye anaonekana mtiifu ana nidhamu, oa. Inawezekana mtiifu kweli, au inawezekana anakuteweza uoe tu, ukishaoa unakoma. Maana wanawake wengine nilimsikia Sheikh Walidi anasema wanawake wengi kabla hajaolewa anatamani kuolewa, akishaingia ndani tu anatamani kuachika. Sasa inawezekana uhodari na nidhamu zote hajaolewa, akiolewa huyu ndio yale maneno aliyosema Zuhair ibn Abi Sulma, wakainin tara min samitin laka mujibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi. Kainin wa uruba yo wakainin, huenda ikawa mara nyingi unavutiwa vutiwa na mtu mkimya mkimya. Kainin tara min samitin laka mujibi, lakini sasa ziyadatuhu, kuzidi kumpenda, au nakusuhu, au kuacha kumpenda, fitakalumi, aseme neno ukimya wote, kumbe huyu mtu mpuzi eh? Lakini mtu kakaa mtu kimya, unaweza kusema huyu kama mtu kweli. Vinatokea vituko kama vile vya zamani vile, babu zetu akina mzee Mshamkipua, mzee wa baraza mahakamani, anasikiliza kesi afu analala. Baadaye hakimu anasema huyu inaonekana kosa hana, sasa anaruhusiwa. Au mzee wa busara, mzee wa mahakama unasema hivyo hivyo, japo miezi 6 tu inamtosha. Yani alichosema hakimu kingine anajua alilala. Alilala. Naam, swali lingine.
Ambayo uliza je, idadi inahalalishwa kwamba mwanamke huru awe mpaka huru wanne, lakini je, katika au malakat aymanukum kwamba kwa yeye ile neno limesema kwamba
Yule uoi, yule unasogeza tu.
pia idadi maalum.
Haina idadi wala hata ukiwa 900,000. Unasemaje? Allah akibaru sio uongo kweli, Allah akibaru. Tayib. Naam. Wa alaykum salam.
Nina maswali mawili.
No, haya tunamaliza wewe hayo hayo. Kuna kingine huko? Haya basi tutafanyaje? Ofa hiyo kisiongezeke. Twende baba.
Maswali mawili kuelekea mada za
La hauli.
hauli nilikuwa nataka kujua hauli ni kwa taifa kwa kila mtu au ni kwa baadhi ya watu ambao wamebakia, lakini natuamini sisi kwamba hizi hauli tunaona sasa hivi namna ufanyaji haya mambo ya hizo hauli kama sherehe kusherehekea
Tuende moja moja. Maswali ya ugomvi sasa. Swali moja lina A na B. Kuna kitu kinaitwa hauli, watu wa tasawuf. Anachouliza, hii inayoitwa hauli ina watu wake maalumu wa kufanyiwa au yoyote yule anafanyiwa? Ndio hivyo nilivyoelewa. Tulirudisha kwenye masufi. Kitasawuf, hauli iliasisiwa kwa sababu ya kuthamini mchango wa mtu yule kwenye dini. Asili ya hauli yafanyiwi asiyekuwa shekhe. Hauli anayefanyiwa ni nani? Shekhe ambaye alijitoa akatumikia dini. A, lengo kuthamini kazi yake kwa Waislamu ya kufundisha dini, lakini B, kuhamasisha waliokuwa hai mashehe wengine wajitoe katika kufundisha dini ili na wao wapate kukumbukwa kwa kheri na kufanyiwa dua. Sio mtu tu hivi hivi tu anafanyiwa hauli. Siku hizi ni mambo ya mjini, kwa sababu mtu ana hela basi anaita hauli. Hauli anayefanyiwa ni nani? Somo ni pana sana la hauli. Sio mtu yoyote tu. Sheikh Abubakar unamfanyia hauli nani? Alalamu mjomba. Hauli ya hivi hivyo bwana Sheikh. Huyo mnamfanyia dua, hauli ya hivi hivyo. Shekhe, hauli anafanyiwa mwana wa chuoni aliyejitoa kwa ajili ya dini, kuombewa dua na kuwakumbusha watu wasidhani amekufa. Amekufa mwili, lakini kazi zake bado zipo hai. Na mara nyingi asili ya hauli wanaofanya ni wanafunzi. Asili hasa, kiasili hasa ni nani? Unaweza ukawe ni mtoto wa huyo, lakini pia upande wa pili ni nani wewe? Mwanafunzi. Sio namfanyia tu babangu. Hilo moja. Lakini la pili, bwana amenitafutia mimi watu wa NYIRADI. Haya. Inafanywaje hiyo hauli? Kwa sababu hauli ni dua. Ni dua madhikri mahasin. Dua pamoja na kutaja mema yake huyu mwana wa chuoni. Sasa siku hizi, kwa sababu kwanza tukubaliane, sisi tunapotaka kufanya mambo yetu siku hizi hatuwakabidhi mashehe wapange utaratibu, tunapanga wenyewe. Shehe anapewa ratiba tu, shehe, jambo langu liendeshe hivi. Anaweza akakwambia mtu, shekhe, na kuomba kuna hakika ya kijana wangu, ukifika kashapanga mwenyewe kila kitu, wewe umekwenda pale kula tu, imezidi utatia dua, nakwambia njoo usimamie, kumbe unaenda kuangalia. Kwa hiyo mambo mengi sio hiyo hauli tu yanaharibika kwa sababu wafanyaji sio wasomi. Hauli na dufu wapi na wapi? Kutoka kwenye hauli anasoma maulidi, hauli. Shekhe, watu hauli hawazijui, inabidi ukae uangalie tu. Na ukisema namba anatuharibia shughuli yetu, sikaalikwa tu hapa na umealikwa tu. Kwani ukiamua kukaa tu kuangalia show kuna nini? Kwa hiyo hii haizi hauli, A, hufanyiwa mashehe. B, utaratibu wa kufanywa ni dua maadhikiril mahasin. Basi haya mengine makorokoro tunayataka wenyewe, watu watupige. Tunashambuliwa si masufi, kwa sababu kila mmoja anapanga majambo sasa hivi. Akiwa na jambo lake shekhe anaendesha mwenyewe anavyotaka mwenyewe. Unamuuliza utaratibu umeupata wapi? Shughuli si yangu. Haya, twende. Wewe sijui umenielewa? Kwa ukienda kwenye majambo ya watu kuwa mpole. Ulichokabidhiwa fanya, usichokabidhiwa tulia. Umenielewa bwana? Twende swali namba 2.
Swali la pili, kwa labda kufahamu utaratibu wa kisheria, mfano kama kadhia yako ilitokea
Kadhia yangu.
yako.
Kama rafiki yangu Shembonde anajua. Hajui. Aha.
Sasa utaratibu kidini ukoje pale inapotokea shekhe kaongea neno limefahamika vizuri, kila mtu kafahamu kwa mujibu wake, hoja zinazoletwa dhidi yako kutokana na watu tofauti tofauti kutokea kuradi, kusema hili haliko sawa, hili liko hivi, hili liko hivi, kisheria hasa ya dini yetu, namna ya kuliendea jambo pale kunapotokea sintofahamu kama hii iliyotokea hivi, imekaaje? Kwa sababu kila mtu tunamsikia anaongea kwa upande wake, huyu anaongea maneno anasema huyu atengwe, huyu aachwe, huyu afanye hivi. Sasa hii yote kwa mujibu wa sheria na usawa wa mambo inaendaje hili jambo?
Nishakuelewa japokuwa umekosea. Mimi nimekuelewa japokuwa umekosea. Wewe ungeliacha mutlaqan kuulizia utaratibu wa radi katika dini, kisa umeliegemeza kwangu. Naona umetaka nijitetee mimi au nitakuwa sijaelewa labda. Lakini kwanza tukubaliane, radi katika Uislamu ipo. Naanza hapo. Radi katika Uislamu ipo, na sehemu ya kwanza ya radi kafanya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu, radi hiyo, lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Kwa hiyo radi kwenye Uislamu ipo. Shida iliyopo, ili neno tunalitumia vibaya tukiwa tunajua au hatulijui maana ya radi. Kwenye hadithi kuna kitu wanakiita aljarhu na wengine wanasoma aljurhu. Nilimsikia kijana mmoja akasema kujeruhi. Kwa hiyo wao wanaamini ni kufanya nini? Kujeruhi. Kumbe radi maana yake ni kurekebisha kilicho sicho. Si unanielewa? Anza hapo. Radi maana yake ni kurekebisha kilicho sicho. Kwa hiyo panapokosewa, kurekebisha ni katika dini. Sehemu ya kwanza, radi ipo na lengo lake ni kufanya nini? Kurekebisha kilichokosewa. Ndiyo maana ya radi. Shida tuliyokuwa nayo leo, hakuna radi, kuna magomvi ya kimakundi. Si unanielewa? Shida iliyokolewa, hakuna radi, bali kuna nini? Ya kimakundi. Huyu twarika, huyu answari, huyu salafi, huyu hizbu tahariri, huyu si mwana gani. Kwa sababu kama ni dini, mfano imamu wangu Shekhe Wakata, Sheikh Shuaib, amehukumu, ametoa fatua sio, mimi nikairekebisha, nimefanya radi? Sijafanya? Ha? Nimefanya eh? Iwe sawa nilichokielewa mimi ndicho au mimi nimemuelewa tofauti. Sababu wakati mwingine inaweza likaja neno ukaelewa tofauti. Hata juzi nilikuwa naangalia Busati, aliyeuliza kauliza swali lingine, aliyejibu kajibu jibu lingine, na wale hawakumsaidia kwamba shekhe alichouliza sio. Kwa tutamhukumu shekhe kakosea, kumbe hakuelewa swali. Si umenielewa? Natoa mfano, kuna mtu aliuliza, hivi nikimpa mtu mbuzi wangu 10 akae nao au wanifugie, baada ya muda wakafika 100, je, haki yangu ni wale 10 au wale wote 100? Shekhe alitoa majibu ya mkopo. Alitoa majibu ya nini? Unachotakiwa kuchukua ni kile ulichokopesha. Si unanielewa?
Sasa linafridh, nimemuelewa ndivyo ama nimemuelewa sivyo Sheikh Shuaibu, mimi nikasema jambo hili utaratibu wake upo hivi, nimeradi sijaradi? Qur'ani inasemaje? Wama alaina, hakuna wajibu uliokuwa kwetu isipokuwa ni kufikisha ujumbe wazi kabisa. Sasa ili uone kwamba sio kwamba ni radi, kuna kitu kingine. Habari ya kuwa mimi umenielewa ukunielewa jambo lingine. Mimi nachozungumzia radi kama radi. Unamuona mtu jambo hilo analiongea lina episode mpaka 20. Namba 1 naleta nyingine. Namba 3 naleta nyingine. Kuna radi hapo, kuna kitu kingine. Nyinyi mnanielewa ninachokisema? Yaani unaona hapakusudiwi dini, ni mapambano. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu ni bora kunyamaza. Kwa sababu kanuni, ukienda kuoga mtoni ukavua nguo zako unaoga, kaja chizi kavaa nguo mbovu mbovu, kachukua nguo zako anaondoka nazo. Ukimfukuza chizi usema mwenda azimu huyo, mwenda azimu huyo, yeye anazo mbovu, wewe una hata moja. Chizi nani? Hausieleweki. Wewe una hata moja, yeye anazo lakini mbovu, chizi unakuwa wewe. Sasa wakati mwingine unagundua hapa hakuna. Kwa hiyo radi ipo na lengo lake ni kurekebisha. Ukiwa ni munsif, umeshindwa kumkabili ndugu yako kama alivyotamani Imamu Shafi'i, tajannab linushika fi infiradi. Kama una nasaha zako na kuomba nipe mimi peke yangu, sitaki kueleza kile zile beti zote. Sasa si umeshindwa, si ushasema kwenye mtandao, imekwisha. Yule uliyempa nasaha na kumrekebisha, wewe huna jukumu tena la kumng'ang'aniza, lazima afuate unavyotaka wewe. Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim. Nenda katika surati Al-Kahf, wa kulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina. Wewe unalazimisha lazima afuate unavyotaka. Ndio nasema hakuna radi, kuna shida. Sasa kama unampata mtu na yeye mbogo, ukimaliza radi naye anachukua maneno yako anaanza kupiga neno moja moja. Hapa katumia maneno haya, katumia vibaya, kadha kadha. Sasa inakuwa kazi sasa, mmeama kwenye radi ya jambo moja, mnaparurana nyinyi. Na kitakachofuata ni kutengeneza uadui kati ya Muislamu na mbaya zaidi uadui kuwa Muislamu na Muislamu, alafu mashehe. Mimi nikiwa nagombana na wewe, mashehe watupu, ugomvi huu unaambukiza huu, unakuwa ni maradhun mutaaddi, na wanafunzi wangu watakuchukia na wanafunzi wako watanichukia. Anayejua dini hawezi kufanya vile, atarai maslahi. Si unanielewa au hujanielewa? Radi ipo na lengo lake kurekebisha palipokosewa. Vema ni kumkabili aliyekosea. Inawezekana wewe umekosea, umekosoa kwa sababu ulifanya nini? Kuna kisa niliwahi kukisema mwaka jana cha ujanani, lakini ni kisa kimetokea kweli. Matukio mawili. Vijana walikuwa hapa, tuna timu yetu hapa ya mpira ipo Jamaika. Hakika kabisa tukio hili. Vijana wanapenda sana, na wewe ni katika vijana. Mtu akiteleza kuongea neno akilitamka vibaya, vijana wanapasiana. Sasa kuna kijana katika kuongea kuna maneno mawili kayakosa. Alitaka kusema Musa akasema Musha. Saa sita akasema shashita. Akawaambia watu, jamani msikilizeni huyu. Musa akasema Musha, saa sita akasema shashita, kakoshea. Na yeye mwenyewe kakosea. Yeye badala ya kusema kakosea, na yeye akasemaje? Kakoshea. Kwa hiyo inawezekana lengo lako umkosoe mtu, wewe ukaharibu zaidi. Jana mmoja anaitwa Bagio pale. Alikuwa anataka kupiga kona mazoezini Jamaika hapa Msisi. Haya matukio yote nakwambia yametokea kweli. Kuna mtu kakosea kusema kule, akasema nataka kusema piga kona, akasema piga chona, na yeye akataka kumrudishia. Si Siwezi kupiga chona, chini kuna diwe. Badala ya kusema chini kuna jiwe akasema chini kuna nini? Kuna diwe. Kwa hiyo hili nalo tuwe makini sana. Ndio maana yule tabi alisema man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safaa alfikri. Maisha yako ukikaa kimatamanio zaidi ya kidunia, unanyang'anywa mpaka akili nzuri ya kuliendea jambo. Inawezekana jambo utakiwa uliendee kidogo tu limekwisha, lakini kwa sababu kutumia busara, mihemko, matokeo yake unakosea mara 11. Nilitoa kisa, ndio darasa lenyewe ile. Wakati wa utawala wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, mara moja Sayyidina Umar alikuwa na timu yake wanakagua watu wanaoenda ovyo. Akaletewa taarifa kuna vijana wamejitenga kwa hapa kwetu Dambweni, wanapika gongo na wanalewa huko. Sayyidina Umar na jeshi lake walikwenda usiku wakaparamia ukuta ili kwenda kuwakamata Waislamu waliojitenga wanalewa usiku mwingi kwenye ubanda. Mlevi mmoja akamuona, alitoka mistari maarufu, wafitiyatin wali'u fi rahati fantabadhu lahum makanan wajaddu ta'atiyaha dhaharta haitahum lamma alimta bihim wal-laylu mu'takiru al-arja'a sajiyaha qalu makanaka ji'na biwahidin wajitana bithalathin la tubaliha wasta'dhin an-nasa an taghshiya buyutahum wala talimma bidarin aw tuhiyaha wala tajassasu fahadhihi al-ayu qad nazalat wa lam tadhkur nawahiyaha. Maneno amesema nani? Mlevi yuko full tanki. Omar na askari wake wapo juu ya ukuta. Wafitiyatin wa uruba inaitwa hiyo. Huenda kuna vijana fulani wamekolea, wamezama kwenye starehe zao, waliu fi raha, lakini wajaddu taatiha, walijitahidi wenyewe kujificha. Dhaharta haitahum lamma alimta bihim, lakini wewe uliuparamia ukuta wao ulipogundua wapo ndani, ulifanya hivyo. Wallailu mu'takiru al-arjaa sajia, usiku ulikuwa tayari ushafunika uo lake la kiza. Safahta araahum fiha, ulianza kuwasema na kuwatajia vibaya aibu zao, kuwasimanga. Safata araahum fiha fama labithu an wasauka tasfiyaha, hawakusubiri wakuache uendelee kuwasema vibaya. Qalu makanaka, wakakwambia Omari, tulia hapo hapo juu, tulia kama moja. Jiina biwahidin, si tumefanya dhambi moja tu ya ulevi. Wajiitana bithalathin la tubaliha, wewe umefanya dhambi tatu, zako tatu hukumaindi, umemaindi yangu moja. Mlevi yuko wafityatin wali'u fi rahati fantabalu. Mlevi anataja kasoro, si tumelewa moja. Kosa la makosa yako wewe matatu, akaanza kutaja. Wasta'dhini nnasa an taghshia buyuta. Kosa la kwanza, dini inasema bisha hodi kwenye nyumba za watu, sio kaona aibu zao. Wewe hujapiga hodi, mpalamia ukuta. Kosa lako la pili, wala talimma bidari na utuhiyaha, usiingie nyumba yote mpaka kwanza utoe salamu. Wewe hata salamu hujatoa. La pili hilo. Wala tajassasu. La tatu, Mungu akasema msipekuane. Akasema fahadhi al-ayu qadina, aya matatu yote aya zimeteremka, wala mtadhkur nawahia. Wewe kuangalia makatazo matatu hayo, umeangalia la kulewa tu. Unanielewa bwana? Kwa wakati mwingine sisi mihemko tunakosa busara. Inawezekana sio kosa wewe umeelewa vibaya, au inawezekana ni kosa kweli, bali ulitakiwa utumie busara kumsaidia, lakini kwa sababu ya mihemko ndio tunaharibu na tunatoa mpaka fatwa zetu. Eh bwana, twende huko, imekutosha majibu. Au sio yule?
Hiyo
Ah, shemeji yangu, twende Sheikh Muhammad.
swali langu mimi shehe, moja
Oh.
moja,
Haya.
kama sikusikia kama yule ilikuwa mahakamani.
Aha.
Umesema kwamba huyu mtu mwenye kuoa kuna mambo matatu, moja ni zina, karaha na haramu, kama sikusikia.
Mm. Mhm.
Lakini tukampata mtu anini
Ininu.
nino
Eh.
Shida hiyo. Je, hii ndoa itakuwa imethibiti? Ndio hivyo eh? Katika masharti ya ndoa hakuna fanyo. Kuna watu mtaani wanasema sijui kuna masiku ama miezi ndoa ikifungwa kama hajakutana na mkewe ndoa hakuna. Sheria hiyo hakuna. Inaweza ikafungwa ndoa leo wakakutana baada ya miaka 15. Ndoa ina masharti yake na nini? Nguzo zake. Kutano la kindoa sio sharti la kutimia kwa ndoa wala sio nguzo. Ndoa inaweza ikafungwa leo wakakaa wanandoa hata miaka 30 hawajanini, na ndoa iko pale pale, haijatetereka na wala haijashuka. Na ndiyo maana tuliwahi kusema katika masala ya talaka, kitendo cha mwanamume kutengana na mkewe pasina talaka, hata ingekuwa miaka mingapi, haitoshi kuwa ni talaka. Hata kama hawapo pamoja kwa miaka mingapi, bado yule mwanamke ni mke wa mtu na huyu mwanamume ni mume wa mtu, na akifa mwanamume mke anarithi, na akifa mwanamke mume anarithi. Kwa hiyo na hiyo ndoa iko sahihi hata kama hakuna kunini kabisa. Lakini la pili, kwamba imekupata hali hiyo uzeeni au kwa sababu ya dharura ya maradhi yaliyokutokea, na mkakubaliana mvumiliane, mkavumiliana. Sasa sijajua huyu ambaye anamuona mwenzio akienda sokoni anarudi, akienda huko anarudi, anaoga. Anayeoga sana mwanamume mwanamke? Mwanamke eh? Kwani kuoga haramu? Kimuona mwenzio mkewe anarudi anaoga, basi jua msafi huyo. Ehe, ataki tatizo la kiibitwi. Na hapo itakuwa vizuri hivyo anavoogaoga ni dalili kwamba anajipenda. Alhamdulillah. Ha? So kwa maana hiyo Sheikh Muhammad.
Hawezi tena kuvumilia hiyo muda gani?
Shekhe, suala la mwanamume kuacha mke halina dakika, wiki wala sekunde. Unaweza ukawa sasa hivi unamaliza ndoa unaacha wakati huo huo. Na mwanamume hamwambii mwanamume mwenzake acha mke, hasa sisi ambao dini yetu sio bora. Atakwenda kukutengenezea ugomvi kwa mkewe kwamba aliniambia fulani ni kuache. Shekhe akija rafiki yako mwambie tuvumilia kama Mtume alivyokuwa anamwambia zaidi. Alimwambiaje? Amsiki alaika. Analalamika, Mtume anamsikiliza. Akimaliza, amsiki alaika zaujaka, baki na mkeo. Sasa suala umeshindwa utajua wewe baada ya masaa mangapi, wiki ngapi, siku ngapi, mia hiyo utajua wewe. Hapa nimeshindwa, utaacha mwenyewe bila kukwambia mimi. Mwingine anafumania mkewe anabaki naye, mwingine anafumania mkewe habaki naye, na mwingine habaki naye kwa maana anamuacha, mwingine habaki naye kwa maana anamkomesha. Sikuachi na sikutaki. Si mmenielewa? Uamuzi unao wewe, ila mimi nitakachoweza kusema usitengeneze uadui na mwanamke. Hilo naweza nikasema usitengeneze uadui na nani? Sasa suala unavumilia kwa muda gani utajua wewe. Sitaki kuvumilia utajua wewe. Zaidi ya kuwa Mungu kasema fasabrun jamil, subra iliyo njema ndiyo jambo bora. Allahu musta'an. Sheikh Muhammad, umenielewa bwana? Wewe unaonaje? Unavumilia muda gani? Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyyin, fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. اللهم ربنا افتح لنا باب كل خير ونعمة وسعادة وأمن وسلامة وتوفيق ورضا ورزق واسع مبارك فيه يا رب العالمين، وأمتنا على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. صلى الله على نبينا محمد وآله وسلم. Kama kawaida tulivyosema jana, mashindano ya Qur'ani yapo kesho na darasa lipo. Tutakwenda kufika saa 6 tutageuza kama tulivyoenda leo kwenye mashindano, tumegeuza. Darasa litabaki.